Yeah, this is Triple A Media tukishirikiana na ACCRAM ASUU, na kama mgeni katika hii channel na kuomba tafadhali sana, unapitwa na mengi. Tuko na exclusive interviews, tuko na comedies, tuko na short movies ambayo kwamba ni muhimu sana. Subscribe to the channel na keep it locked always. Kuna mazuri mengi yanakuja, na leo tumemtembelea mshikaji wetu mmoja ambaye kwamba yeye ni kama chief cooker katika hii kambi yetu ya Amaco Security. Yeye yuko na mawili matatu leo tunataka kujadiliana naye, tujue ni nini kina happen.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take.
Sisi bana, kama unavyojua ni Triple A Media na tunaroll na ACCRAM ASUU, ndio kwamba mimi kwa majina naitwa ACCRAM ASUU.
Okay.
So leo nimeamua nimekutembelea kwa vile naona unaserve jamaa chapati hapa. Kwa hiyo bana, mimi nimesema hongera sana, hongera sana kwa hii kazi, maanake ni wachache ambao wana moyo wa kujitolea kufanya biashara kama hii.
Shukrani.
Si bana, leo kama nilivyokuambia kwamba tumemtembelea mshikaji wetu, at least tupate mawili matatu. So umesema unaitwa
Naitwa Arafat Masud.
Mr. Arafat. Arafat, kifupi umeanza lini kwa biashara?
Kwa kweli biashara alhamdulillah nimeanza kwa saizi nakuwa na mwaka mmoja na miezi 2 katika biashara.
Umepiga mwaka na miezi 2.
Yes,
Mazee, big up sana. Hongera bro. Mazee, umeniinspire na umeinspire, yani umenipa motisha wa kuwa kama mwanaume, yani nizidi kukaza. Maanake kama unapata kidogo kwa mshahara wako kwa kazi ambao umeajiriwa na pia unapata kidogo katika biashara hii yako, mazee, Mungu akuzidishie sana bro. Akuzidishie sana sana.
wallahi nashukuru sana, unajua hii biashara ni mapato, wallahi nashukuru sana kwa sababu unajua kutegemea mshahara.
Ndio.
Sasa napata kidogo huku katika mshahara na katika kazi yangu hii naziunganisha kazi moja, alhamdulillah nimebarikiwa kupata nini? Nimeona gari. Unaona?
Wewe usiniambie.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo yani hii biashara imekufikisha mpaka
Unajua hii biashara mtu kwa kuiona utafikiri labda ni biashara ndogo sana. Lakini alhamdulillah najua matunda yake.
yeah.
Nimejitahidi napata pesa kidogo, kuna save, kuna balance kidogo.
Yeah.
Alafu alhamdulillah nimenunua gari online Japan dola 2500.
Ndio. Yeah. Mazee.
Yeah. Nimenunua hiyo kutoka Dar es Salaam mpaka ifike hapo, kutoka Japan ifike mpaka Dar es Salaam pale kwa pesa kidogo nimelipa 800, nikapita 800 ikafika Uganda.
Mazee, Mungu akuzidishie. Ndio. Yeah. Tuseme hiyo ni transportation fee kwa meli, imebebwa na meli ikaletwa mpaka Dar es Salaam.
Yani ya transportation ya Dar es Salaam nimechukua 800. Baada ya kuvuka hapo Uganda tena, before ifike Uganda ndio ilikuwa katika kipindi cha corona.
Ndio.
Tena na leo kuna hao wafanyabiashara lazima pia wajaribu kupunguza kidogo, wanaongeza kama dola 100 biashara, lakini alhamdulillah sasa hizi na
Ndio. So in short, yani ulinunua gari online kutoka Japan.
ndio. Ndio.
Japan ikaletwa mpaka port Tanzania.
Ndio.
Tanzania ikabebwa na cargo ya lori mpaka Uganda.
Ndio.
Mazee, hongera sana. Wewe ni mtu mzee.
Fursa.
So wewe unawezaje manage kuninio kupiga kazi yako security at the end of the day unafanya shift gani kwanza?
Kwanza nafanya shift ya usiku.
Shift ya usiku. So unawezaje manage utoke kazi usiku na usingizi, alafu unakuja tena unatengeneza chapati, na nimeona chapati nyingi sana, ni kama ngapi hizi?
Hizo ni kwa bajeti ya leo, kuna order nimetengeneza chapati 65.
65 chapati.
Ndio.
Ni chapati nyingi sana.
Na leo unajua kuna order imekuwa chini kidogo, unajua challenge ya kazi pia, wakati mwingine unajua wananunua, wakati mwingine hawanunui, so inategemea na order kwa siku.
Ndio. Yeah.
Ukiangalia kama jana nimepiga chapati nyingi, siku wazi nimebaki kiasi, lazima nitajua namna ya kubalance.
Ndio. Kuzibalance.
Ndio.
So ina maana pia kukopesha unakopesha.
Ndio, tunajua kazi yetu pia wafanyakazi, katika kazi yote lazima kuna kwa namna ya kukopesha watu, kwa sababu ikiwa unafanya kazi unategemea tu pesa cash, wala kazi itakuwa ni ngumu sana.
Sure. So kifupi, unaweza manage vipi wewe na familia yako, as in uko biashara na uko na kazi, una manage vipi yani ku maintain familia?
Unajua katika kile kitu yote kwanza ni lazima kujipanga na kuwa na malengo, ndio kitu muhimu sana.
Ndio.
Unajua kazi, tunafanya kazi masaa 12, kazi tunafanya.
Ndio.
Kwa kweli kazi pia inachokesha, unakuwa na uchovu kidogo, lakini ukatoka kazi unakuwa umejitahidi sana kufika, sababu uko na malengo.
Yeah.
Lazima mwanaume ni kujituma, unajua utafika hiyo target yako, utachukua time Kupumzika.
Yeah, kweli. Yeah, ndio.
So nikatoka kazi asubuhi nakuwa na sacrifice muda wangu nichukue masaa 3 nachapa hii kazi.
Kupiga hii biashara.
Yeah, biashara nichukue masaa 3 vizuri ama masaa 4.
Ndio. Ndio.
Nikamaliza hiyo masaa 4, naoga vizuri na supply na make sure watu wote nimefanya nini?
Yeah. Wameshakula.
Supply vizuri.
Yeah.
Alafu nachukua time nzuri hapa ni ya kupumzika, kwa sababu kutumika usiku wallahi ni ngumu sana kama hujapumzika vizuri. Sababu masaa 4 nachapa kazi, nikamalizia nachukua nusu saa, unajua kwa sababu kuhusu familia pia nachukua masaa, ama niko kazini nikachukua zile ma time ya kupumzika kama saa 1 saa 2, nachukua ile fursa fani ya kuzungumza na familia.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Ndio.
So in short kwamba una balance, wewe mwenyewe unajibalance.
Ndio.
Na unapata pengine off zozote kazini hivi unapewa off yoyote?
Kazini kwa sasa ndio tunakuwa tunapewa off kama kwa mwezi mara mbili, mara mbili.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Ukachukua ile siku ya off, unajitahidi sana ukishamaliza kuchapa kazi yako vizuri, una make sure unapumzika, kwa sababu hii mwili pia na wakati mwingine inabidi ufanye.
Ndio. Kweli kweli.
Yes.
So katika vipimo vyako vya kutengeza hizi chapati, wewe unanunua unga kiasi gani, mafuta kiasi gani?
Oh, sasa katika hii biashara mwanzo ilikuwa ni ngumu sana. Mwanzo nilikuwa nimeanza kama na kilo 2.
Unga kilo 2.
Yeah. Na kupata hii fikra ya kuanza hii kazi, nilikuwa nimeanza kuchoma katika kawaida yangu, napenda chapati sana kwa kawaida yangu.
Yeah.
So nilikuwa nimeingia hapa baada ya miezi michache, nikaona kuna watu, siku moja nikaamua acha nitengeneze chapati yangu ya kula.
Ndio. Kweli.
Nilipotengeneza chapati ya kula, kuna watu baadhi ya wenzangu kutoka wako naona nilimaliza kupiga hivyo, wakaniambia nipatie kwanza kutesti. Baada ya kutesti hivyo wakasikia na nini? Na kwa vizuri sana leo hii kazi unajua kuchoma chapati vizuri.
Ndio.
Nikamwambia basi ndio hivyo. Nimeona kuna mtu mwingine tena wa pili akakuja, akapatia ile mbili, akaniambia nataka chapati mbili.
Ndio. Ndio.
Nikasema nimetengeneza kama chapati 10 hivi.
So in short ukaanza